Dakta mtazamaji, hujambo na karibu sana mwanadunia popote ulipo. Karibu katika makala ya Dunia Wiki Hii, makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, mshukiwa mmoja wa shambulizi la ufyatuaji risasi katika kitongoji kimoja cha Chicago nchini Marekani ashtakiwa kwa makosa 7 ya mauaji baada ya watu 6 kuuawa wakati wa msafara wa maadhimisho ya siku ya uhuru huko Illinois. Na nchini Uingereza, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ajiuzulu. Na kwingineko, wakati wa mkutano wa IGAD jijini Nairobi, viongozi wa eneo la upembe wa Afrika waahidi kukiimarisha amani na kushughulikia tatizo la mabadiliko ya hali ya anga. Kadhalika, mkurugenzi wa shirika la WHO barani Afrika asema ueneaji wa ugonjwa wa monkeypox barani humu unaibua wasiwasi mkubwa. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia, japo kiduchu, twende sawa kadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii. Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka. Watu 7 waliuawa kwenye kisa cha ufyatuaji risasi wakati wa msafara wa maadhimisho ya siku ya uhuru kwenye uga wa Highland katika vitongoji vya kaskazini ya Chicago, jimbo la Illinois.
Maafisa jijini humo walisema kuwa watu wengine takriban 46 walijeruhiwa na kupelekwa hospitalini, ambapo 12 kati yao walikuwa katika hali mahututi. Wakati huo huo, mwanamume mmoja aliyeshutumiwa kwa kufyatua risasi dhidi ya msafara wa maadhimisho ya siku ya uhuru tarehe 4 mwezi Julai viungani mwa Chicago ameshtakiwa kwa makosa 7 ya mauaji kwa mujibu wa maafisa. Robert Crimo wa umri wa miaka 22 ataadhibiwa kwa kufyatua risasi dhidi ya msafara huo kwa mujibu wa afisa mkuu wa masuala ya kisheria katika kaunti ya Lake Eric Reinhardt. Reinhardt aliongeza kusema kuwa mashtaka mengine kadhaa yatawasilishwa kabla ya uchunguzi kukamilika. Mshukiwa huyo anashtakiwa kwa kufyatua risasi 70 kwa kutumia bunduki ya hali ya juu dhidi ya umati wa watu na kusingizia kuwa mwanamke alitoroka pamoja na waathiriwa waliokuwa wakitoroka kufuatia shambulizi hilo. Baada ya msako uliodumu kwa muda wa saa 8 siku ya Jumatatu, maafisa wa polisi walimkamata Crimo, ambapo aligunduliwa kuwa na bunduki nyingine sawa na ile aliyotumia kwenye shambulizi hilo. Akipatikana na hatia, mshukiwa huyo atahukumiwa kifungo cha maisha gerezani bila uwezekano wa kuachiliwa kwa dhamana au kusamehewa. Wakazi waliandaa mkesha wa kuwasha mishumaa kwa heshima ya waliouawa, ambapo makamu wa rais Kamala Harris aliungana nao. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Waziri wa afya wa Uingereza Sajid Javid na waziri wa fedha Rishi Sunak walijiuzulu kulalamikia dhidi ya uongozi wa waziri mkuu Boris Johnson ambaye pia amejiuzulu.
Kufuatia shinikizo hizo, huku yamkini maafisa 50 wa serikali yake wakijiuzulu katika muda wa siku chache zilizopita, hatimaye Johnson alisalimu amri na kujiuzulu wadhifa wake wa mkuu wa chama cha Conservative. Hata hivyo, akasema atasalia wadhifani hadi pale mrithi wake atakapochaguliwa.
The statement. Prime Minister.
Thank you, Mr. Speaker. With permission, I will make a statement. I'm grateful to Sue Gray for her report today.
Mawaziri hao waliojiuzulu walikosoa utendakazi duni wa serikali ya Johnson ambaye imekumbwa na sakata nyingi pamoja na Johnson mwenyewe, na hivyo kuibua shaka kuhusu hatima ya chama tawala cha Conservative kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Ingawa Johnson hivi majuzi alinusurika hoja ya kutokuwa na imani naye katika chama chake kufuatia sakata ambapo yeye na wafanyikazi wa serikali walihudhuria dhifa wakati wa vikwazo vya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19, wabunge waliompinga walikuwa zaidi ya asilimia 40. Mwezi uliopita, chama cha Conservative kilipoteza viti viwili muhimu bungeni kwenye uchaguzi mdogo. Sakata ya hivi punde inahusisha hatua ya Johnson ya kumteua mbunge Christopher Pincher kuwa naibu kiranja mkuu licha ya kufahamishwa kuhusu malalamishi rasmi juu ya mienendo yake isiyofaa ya kimapenzi. Johnson aliomba radhi kuhusu uteuzi huo muda mfupi kabla ya mawaziri hao wawili kujiuzulu.
Safin Achieng' Ouma, makala ya Dunia Wiki Hii.
Viongozi wa eneo la upembe wa Afrika walikariri azma yao ya kuimarisha amani, uthabiti na utangamano huku wakitekeleza juhudi zaidi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Wakiongea kwenye mkutano maalum wa 39 wa marais na wakuu wa serikali wa shirika la IGAD jijini Nairobi, viongozi hao waliahidi kuimarisha amani, uwiano na kushughulikia mzozo wa mabadiliko ya hali ya anga ili kuleta ustawi kwa wote. Abdel Fattah al-Burhan, ambaye ni mwenyekiti wa baraza hilo la mpito nchini Sudan, aliye pia mwenyekiti wa baraza la marais na wakuu wa serikali wa IGAD, alisema kuwa juhudi za pamoja zinahitajika kukabiliana na changamoto za kiusalama, kiuchumi, kiekolojia zinazokumba eneo la upembe wa Afrika. Al-Burhan alizungumzia kiangazi, vita, ugaidi, ulanguzi wa binadamu na uhamiaji bila vyeti kuwa tishio kwa udhibiti na ukuaji wa kiuchumi wa kanda hii. Eneo la upembe wa Afrika pia linakabiliwa na changamoto ya uenezaji silaha ndogondogo zimezidisha uhalifu na ukosefu wa udhabiti, huku majanga yanayotokana na hali ya anga yakifanya hali kuwa ngumu zaidi kwa watu maskini, kwa mujibu wa Al-Burhan. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alitoa wito wa mashauriano ili kutafuta suluhu la kudumu la mizozo ambayo imerejesha nyuma ufanisi wa kiuchumi katika kanda hii.
Kenya will continue to collaborate with regional as well as international partners to strengthen conflict prevention and promote sustainable peace and development.
Viongozi hao walipitisha ripoti mbili kuu kuhusu amani na hali ya usalama katika kanda hii na pia majanga yaliyozorotesha uhafifu wa baadhi ya nchi. Katibu mkuu wa IGAD, Workneh Gebeyehu, alisema kuwa mbali na kushughulikia sababu kuu za ukosefu wa udhabiti katika kanda hii, viongozi hao pia walijadili hatua za kudumu za kuisaidia jamii kuhimili athari za mabadiliko ya hali ya anga. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Na wabunge nchini Israel walipiga kura kuvunja bunge na hivyo kukomesha serikali ya muungano ya Waziri Mkuu Naftali Bennett iliyohudumu kwa mwaka mmoja.
Kufuatia hatua hiyo, nchi hiyo inatarajiwa kuandaa uchaguzi wa tano katika muda ya chini ya miaka 5 ambapo huenda aliyekuwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu akarejea mamlakani. Bunge hilo lenye wanachama 120 lilipiga kura 92 kwa bila kulivunja na kuandaa uchaguzi mwingine tarehe mosi mwezi Novemba, kwa mujibu wa taarifa ya katibu mmoja wa bunge. Bennett anatarajiwa kumkabidhi mamlaka Yair Lapid ambaye ni waziri wa mashauri ya nchi za kigeni aliye pia kiongozi wa chama cha Yesh Atid kwenye mkataba wa kugawana mamlaka walioafikia kufuatia uchaguzi ambao haukuleta mshindi bayana mwaka uliopita. Mabadiliko hayo ya mamlaka yalianza kutekelezwa ambapo Lapid atashikilia wadhifa huo hadi serikali ijayo itakapobuniwa. Akiwa waziri mkuu wa muda, Lapid wa umri wa miaka 58 atashughulikia masuala ya kidiplomasia na kiusalama. Aliandaa mkutano wa kwanza wa baraza la mawaziri akiwa waziri mkuu na baadaye kuelekea nchini Ufaransa kushauriana na Rais Emmanuel Macron. Yusuf Farah, Dunia Wiki Hii.
Afisa mmoja wa shirika la afya duniani WHO alionya kwamba huku nchi tatu za Kiafrika ambazo awali hazikuwa zimenakili msambao wa ugonjwa wa monkeypox miongoni mwa binadamu vikiripoti visa hivyo, ueneaji wa virusi hivyo barani Afrika unaibua wasiwasi mkubwa.
Matshidiso Moeti ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la WHO barani Afrika alisema kuwa kwa sasa jumla ya idadi ya visa vinavyoshukiwa kuwa vya ugonjwa huo barani humu tangu mwanzo wa mwaka huu ni 1821, huku visa 109 kati ya hivyo vikithibitishwa katika nchi 9 zikiwemo Ghana, Afrika Kusini na Morocco. Visa vya maambukizi ya ugonjwa huo vimeripotiwa katika nchi kadhaa za bara Ulaya na Amerika Kaskazini, ambako kwa kawaida virusi hivyo huwa havipatikani. Alisema kuwa shirika la WHO linaimarisha juhudi za uchunguzi wa virusi hivyo na zile za kukabiliana nao ili kubaini iwapo kutakuwa na haja ya kutangaza janga la kimataifa la dharura ya afya ya umma. Kwingineko, visa 12 zaidi vya maambukizi ya ugonjwa wa monkeypox viligunduliwa nchini Peru na kufikisha 15 jumla ya idadi ya visa vilivyothibitishwa kwa mujibu wa waziri wa afya Jorge Lopez. Wagonjwa hao wa umri wa kati ya miaka 20 na 39 wanaishi katika maeneo matano kwenye jiji kuu Lima, ambapo wote walikuwa katika hali thabiti wakitunziwa nyumbani. Kisa cha kwanza cha ugonjwa huo katika nchi hiyo ya Amerika Kusini kilithibitishwa tarehe 26 mwezi uliopita kwenye raia mmoja wa kigeni jijini Lima aliyekuwa ametangamana na watu kutoka nchi nyingine. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Mshauri wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu Libya, Stephanie Williams, alishtumu hatua ya waandamanaji ya kuvamia makao makuu ya bunge katika jiji la Tobruk, mashariki ya nchi hiyo.
Kanda za video kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha waandamanaji kadhaa wakivamia na kuteketeza makao makuu ya bunge huko Tobruk. Bunge lilishtumu kitendo hicho likisema kwamba vitendo kama hivyo vinafaa kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria na haviwakilishi waandamanaji wenye amani wanaoshinikiza haki zao halali. Maandamano yalizuka katika miji kadhaa nchini Libya dhidi ya hali ya kisiasa na kiuchumi, huku waandamanaji wakishinikiza kwamba asasi zote za kisiasa zijiuzulu na kuandaa kwa dharura uchaguzi wa urais na ubunge, kwa mujibu wa vyombo vya habari. Waziri Mkuu Abdul Hamid Dbeibah alikariri kwamba anaunga mkono waandamanaji hao na pia haja ya kuandaa uchaguzi ili kukomesha mzozo ulioko wa kisiasa nchini humo. Libya imekuwa na ghasia tangu kubanduliwa kwa utawala wa marehemu kiongozi wa nchi hiyo Muammar Gaddafi mwaka 2011. Nchi hiyo kwa sasa imegawanyika kati ya serikali iliyoteuliwa na bunge mwezi Machi na serikali ya umoja wa kitaifa yenye makao yake jijini Tripoli inayosema itakabidhi mamlaka tu kwa serikali iliyochaguliwa. Libya ilikosa kuandaa uchaguzi mkuu mwezi Disemba mwaka uliopita kutokana na sintofahamu kuhusu sheria za uchaguzi miongoni mwa vyama vya kisiasa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Tukielekea huko Urusi na Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kwamba vikosi vya nchi hiyo vilikamilisha shughuli zao na kuondoka kwenye kisiwa kidogo cha Snake kwenye Bahari Nyeusi kusini ya jiji muhimu la bandari nchini Ukraine la Odessa.
Katika ishara ya nia njema, Urusi ilidhihirishia jamii ya kimataifa kwamba hakuna vikwazo vyovyote kwa Umoja wa Mataifa kuanzisha mapito ya misaada ya kibinadamu kusafirisha bidhaa za kilimo kutoka Ukraine. Ukraine na baadhi ya nchi za magharibi zinailaumu Urusi kwa uhaba mkubwa wa chakula duniani, zikidai kwamba vikosi vya Urusi vinazuia uuzaji nje wa nafaka kutoka Ukraine. Urusi imekuwa ikikanusha madai hayo. Wakati huo huo, shirika la NATO lilitangaza kwamba Urusi ndio tishio kubwa zaidi la moja kwa moja kwa amani na usalama wa nchi wanachama. Kwingineko, taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kuwa waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Sergei Shoigu alimwarifu Rais Vladimir Putin kuhusu udhibiti wa Lugansk. Taarifa hiyo ilisema kuwa eneo hilo limekombolewa baada ya vikosi vya Urusi na vile vya Lugansk kutoa udhibiti kamili wa jiji muhimu la Lysychansk huko Lugansk na maeneo ya makazi yaliyo karibu. Yuri Sak, ambaye ni mshauri wa waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov, aliambia shirika la BBC kwamba taharuki jijini humo imetanda kwa muda mrefu huku vikosi vya Urusi vikitekeleza mashambulizi ya mara kwa mara. Alisema kuwa hata iwapo vikosi vya ulinzi vitateka eneo lote la Lugansk, vita vya kukomboa eneo la Donbas linajumuisha Lugansk na Donetsk vitaendelea, kwani vikosi vya Ukraine vinadhibiti eneo kubwa la Donetsk. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal alisema kuwa pato jumla la nchi hiyo litapungua hadi takriban asilimia 35 mwaka huu kutokana na mzozo baina ya nchi hiyo na Urusi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Eneo la Afrika Magharibi, yani ECOWAS, ilimchagua Umaro Mokhtar Sissoco Embalo ambaye ni rais wa Guinea Bissau kuwa mwenyekiti wake mpya.
Embalo alichaguliwa wakati wa kikao cha 61 cha marais na wakuu wa serikali wa jumuiya ya ECOWAS kilichoandaliwa katika jiji kuu la Ghana, Accra. Atachukua mahali pa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ambaye ni rais wa Ghana aliyehudumu katika wadhifa huo kwa miaka miwili tangu mwezi Septemba mwaka 2020. Kwenye hotuba yake baada ya kuchaguliwa, Embalo aliahidi kuongoza katika juhudi za kurejesha amani na uthabiti kwenye eneo hilo. Kwingineko, jumuiya ya ECOWAS ilitangaza kwamba italegeza vikwazo vya kiuchumi na kifedha dhidi ya Mali.
Rais wa tume ya jumuiya hiyo Jean Claude Kassi Brou aliyatangaza hayo wakati wa mkutano na wanahabari alipofunga kikao hicho jijini Accra. Alisema kuwa maafisa wa Mali wamechukua hatua kwa kupitisha mkataba wa kiuchaguzi na kuanzisha mfumo wa mpito na kuandaa katiba mpya ya nchi hiyo. Alitangaza kuwa jumuiya hiyo imeamua kuondoa vikwazo vyote vya kiuchumi na kifedha vilivyowekewa nchi hiyo tarehe 9 mwezi Januari. Hata hivyo, vikwazo dhidi ya watu binafsi na kusitishwa kwa ushiriki wa Mali katika taasisi za ECOWAS vimedumishwa. Awali, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Ghana Shirley Botchwey alisema kuwa juhudi zinafaa kutekelezwa kukomesha utovu wa usalama katika eneo la Afrika Magharibi. Botchwey, ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa jumuiya ya ECOWAS, aliyasema hayo wakati wa kikao cha 48 cha baraza la upatanishi na usalama katika kiwango cha mawaziri wa jumuiya hiyo. Kikao hicho kilitathmini mkataba wa hali ya kisiasa na usalama katika eneo hilo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Purity Nashipai Dilai.
Namna kwa taarifa hiyo, Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Mtazamaji, usiende mbali, tukirejea katika awamu ya pili bado tunazo taarifa lukuki. Karibu sana katika awamu hii ya pili, unatizama KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Umoja wa Mataifa uliibua wasiwasi kuhusiana na ongezeko la visa vya ghasia za kikabila nchini Sudan Kusini ambazo ulisema zimesababisha vifo vya watu kadhaa huku wengine wakijeruhiwa.
This year, more than 80% of civilian casualties have been attributed
Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu Sudan Kusini aliye pia mjumbe wa umoja huo nchini humo Nicholas Haysom, akiongea katika jiji kuu Juba, alishtumu ghasia hizo kwenye maeneo ya mashariki na kati ya Equatorial Unity, Warrap na Jonglei na pia katika eneo la Abyei. Alisema kuwa mwaka huu asilimia 80 ya majeruhi miongoni mwa raia yametokana na ghasia za kikabila na wanamgambo wa kijamii na kwamba ghasia hizo zinatatiza juhudi za maridhiano. Alisema ghasia hizo zinazidishwa na ukosefu wa chakula cha kutosha kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Vilevile alisema kuwa kucheleweshwa kutekelezwa kwa mkataba wa amani kumezua hali ya kutamausha kote nchini humo.
Na mjumbe mmoja wa Kichina alihimiza Marekani inavyohusika zaidi katika mzozo wa kinyuklia nchini Iran kukabili shinikizo za Iran ili kukomesha mzozo huo.
Zhang Jian ambaye ni mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa aliyesema hayo alipohutubia mkutano wa Baraza la Usalama la umoja huo kuhusu swala la kinyuklia la Iran. Iran na Marekani ziliandaa mashauriano yasiyo ya moja kwa moja katika jiji kuu la Qatar, Doha, ili kufufua mkataba wa kinyuklia wa mwaka 2015 ulioanza kusambaratika baada ya Marekani kujiondoa mwezi Mei mwaka 2018. Alisema kuwa ili kuendeleza mashauriano kuhusu mkataba wa kinyuklia na kuwafikia suluhu mapema, ni sharti pande husika ziwe na msimamo thabiti. Alisema kuwa mashauriano ndiyo njia bora zaidi ya kusuluhisha mzozo huo wa kinyuklia. Alisema kuwa China inaunga mkono juhudi zote za kusuluhisha mzozo huo kwa amani na inafurahia hatua ya kuanzishwa kwa mashauriano yasiyo ya moja kwa moja baina ya Marekani na Iran pamoja na juhudi za Muungano wa Ulaya. Alielezea matumaini kwamba Muungano wa Ulaya kama mshirikishi utaendelea kutekeleza jukumu lake na kuzihimiza pande husika kulegeza msimamo mikali. Vilevile alitoa wito wa kutoingiliwa kwa mchakato wa mashauriano na kutoingizwa siasa kwenye jukumu la shirika la kimataifa kuhusu kawi atomiki, akisema wanaunga mkono kusuluhishwa kwa masuala yaliyosalia kupitia mashauriano na ushirikiano baina ya shirika hilo na Iran. Safin Achieng' Ouma, makala ya Dunia Wiki Hii.
Rais Bashar al-Assad wa Syria alishtumu viongozi wa Uturuki kwa kutekeleza mashambulizi dhidi ya Syria huku Uturuki ikinuia kutekeleza operesheni nyingine kaskazini ya Syria.
Aliyesema hayo kwenye mkutano na waziri wa mashauri ya nchi ya kigeni wa Iran Hussein Amir Abdollahian aliyezuru nchi hiyo kwa lengo la kukomesha taharuki baina ya Syria na Uturuki. Assad alinukuliwa na shirika la habari la kiserikali la Sanaa akisema kuwa visingizio ambavyo Uturuki hutumia kutekeleza operesheni za kijeshi nchini Syria ni vya uongo na vya kupotosha. Aliongeza kusema kuwa mienendo ya Uturuki imekiuka sheria na kanuni za kimataifa ukiwemo mkataba wa Umoja wa Mataifa. Uturuki imetekeleza operesheni kadhaa za kijeshi dhidi ya wanamgambo wa Kikurdi kaskazini ya Syria, ikiwashutumu kwa kuwa na uhusiano na makundi ya waasi ya Kikurdi nchini Uturuki. Hussein alifanya ziara hiyo nchini Syria baada ya kukutana na mwenzake wa Uturuki Mevlut Cavusoglu, ambao aliwaarifu wanahabari kwamba Iran inafahamu vyema wasiwasi wa kiusalama wa Uturuki.
Jeshi la Israel lilidungua ndege tatu zinazoendeshwa na rubani za kundi la Hezbollah zilizokuwa zikielekea kwenye viwanja vya gesi katika bahari ya Mediterranean nchini humo.
Mojawapo ya ndege hizo ziligunduliwa na ndege ya kivita ya Israel, huku nyingine mbili zikigunduliwa na makombora yaliyorushwa kutoka kwa meli ya jeshi la wanamaji, kwa mujibu wa taarifa ya vikosi vya ulinzi vya Israel. Ndege hizo ziligunduliwa kwenye eneo la bahari ambalo umiliki wake unapiganiwa na Lebanon na Israel, huku nchi hizo majirani zikihusika kwenye mashauriano yanayofadhiliwa na Umoja wa Mataifa katika muda wa miaka miwili iliyopita kubaini mpaka wao wa baharini. Hezbollah ni chama cha kisiasa cha dhehebu la Kishia na pia shirika la wanamgambo linaloungwa mkono na Iran nchini Lebanon. Israel kwa muda mrefu imekuwa ikidai umiliki wa kiwanja cha gesi cha Karish kaskazini kwenye bahari ya Mediterranean, lakini Lebanon ilidai umiliki wa sehemu kubwa ya bahari hiyo inayojumuisha sehemu ya kiwanja hicho cha gesi. Waziri wa ulinzi wa Israel Benny Gantz alisema kuwa nchi hiyo iko tayari kulinda muundo msingi wake dhidi ya tishio lolote na kwamba kundi la Hezbollah linatatiza juhudi za serikali ya Lebanon za kuwafikia mkataba kuhusu mpaka huo wa baharini licha ya azma ya Israel ya kuendelea na mashauriano ili kusuluhisha swala hilo.
Na yamkini watu watano waliaga dunia huku wengine 49 wakijeruhiwa baada ya mitetemeko mitatu ya ardhi ya kipimo cha zaidi ya 6 kukumba jimbo la Hormozgan kusini ya Iran, kwa mujibu wa shirika la habari la Fars lililomnukuu afisa mmoja wa dharura.
Tetemeko la kwanza la kipimo cha 6.1 lililotokea katika kina cha kilomita 10 likifuatiwa na mingine miwili mikubwa zaidi ya kipimo cha 6.3 saa chache baadaye. Mitetemeko mingine mingi midogo ya kipimo cha zaidi ya 4 ilihisiwa. Mitetemeko hiyo iliharibu nyumba kadhaa kwenye maeneo ya mashambani, kuharibu madaraja na mapito kadhaa ya juu kwa juu na kusababisha maporomoko ya ardhi barabarani. Msemaji wa huduma za dharura nchini humo Motaba Khaledi alisema kuwa magari ya kuwabebea wagonjwa pamoja na ndege za helikopta zilipelekwa kwenye maeneo yaliyoathirika. Alisema kuwa baadhi ya maeneo yalikumbwa na matatizo ya umeme lakini yalirekebishwa. Afisa mkuu wa shirika la Red Crescent katika jimbo la Hormozgan, Mokhtar Salashor, alisema kuwa shughuli za uokoaji zilikamilika na kwamba baadhi ya watu walihifadhiwa kwenye makao ya dharura huku mahema na vifaa vya misaada vikitolewa.
Na China imeendelea kutekeleza miradi na kutoa usaidizi kwa mataifa mbalimbali kote duniani kama hivi.
Mradi wa kusambaza maji uliojengwa na China ulikamilishwa huko Cabinda nchini Angola na una uwezo wa kusambaza cubic mita 50,000 za maji na unatarajiwa kunufaisha watu 600,000. Mradi huo uliotekelezwa na shirika la China la ujenzi wa reli una vituo 74 vya kusambaza maji ukijumuisha familia 24,000 huko Cabinda. Kwingineko, Ethiopia inanuia kuimarisha zaidi ushirikiano na Uchina katika ujenzi wa maeneo ya viwanda ili kuafikia lengo lake la kuwa kitovu cha utengenezaji bidhaa barani Afrika, kwa mujibu wa afisa mmoja wa serikali. Akizungumza na shirika la Xinhua, Sandokan Debebe ambaye ndiye afisa mkuu wa shirika la ustawi wa maeneo ya viwanda nchini humo alisema kuwa ushiriki wa China katika ujenzi wa maeneo ya viwanda nchini humo ni muhimu katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika taifa hilo. Wakati huo huo, China ilitoa mchango wa dozi milioni 2 za chanjo dhidi ya COVID-19 kwa muungano wa mataifa ya kusini mashariki mwa bara Asia ili kuwasilishwa nchini Myanmar kunufaisha juhudi za muungano huo za kusaidia nchi hiyo.
Na waziri wa michezo wa Senegal Matar Ba na balozi wa Uchina nchini humo Xiao Han walizindua viwanja vinne vya michezo vilivyokarabatiwa kwa ufadhili wa Uchina jijini Dakar. Wakati huo huo, Malawi Mansur ambaye ni mkuu wa halmashauri ya kushughulikia majanga nchini Afghanistan alishukuru Uchina kwa kutoa misaada ya kibinadamu kwa familia zilizoathirika kutokana na tetemeko la ardhi. Na reli ya kwanza ya kielektroniki nchini Misri iliyojengwa kwa pamoja na kampuni za Kichina na zile za Misri ya umbali wa kilomita 103 na iliyo na vituo 19 ilifanyiwa majaribio kabla ya kuanza kutumika rasmi.
Mpaka hapo nafika mwisho sana wa kipindi Dunia Wiki Hii. Shukrani sana kwa utazamaji wako, asante sana pia kwa muda wako wote walioshiriki katika kufanikisha Dunia Wiki Hii juma hili. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya Beatrice Gatonye, kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.